Nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Mimi nimrudishie nini Yesu kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Ila mimi Bwana.
Somo la siku hii ya leo kama tulivyopewa na kalenda yetu ya kanisa ni lile ambalo tumelisikia likisomwa kama somo la pili ambalo linatoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 26 hadi ule wa 32. Neno la Mungu linasema hivi, nasoma katika jina la Bwana. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa jaribuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe umetuumba, umetupa maisha haya kama zawadi, lakini si hivyo tu, bali unatutunza kwa neema zako nyingi kwa kadri ya mapenzi yako. Tunakushukuru kwa ajili yake Kristo Bwana wetu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Tunaomba Baba, kwa Roho wako Mtakatifu utuwezeshe kutambua ukuu wako na uweza wako katika maisha yetu, ili katika yote tuyafanyayo tukutangulize wewe kwanza. Ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Wapendwa katika Kristo, miongoni mwa masomo ambayo yamewachanganya baadhi ya Wakristo, hili linaweza kuwa ni mojawapo. Kuna wakati nilisikia, na nadhani wengi wetu tulisikia katika vyombo vya habari na tunasikia mara kwa mara, baadhi ya vikundi vya Kikristo katika madhehebu fulani wakiinuka na kusema hakuna sababu ya kufanya kazi kwa sababu Mungu anatutunza.
Kata mikungu ya ndizi kwenye mashamba ya wenzao, wanadai kwamba wao kama watu wa Mungu hawapaswi kufanya kazi, maana Mungu anawatunza. Kichwa chetu cha kalenda kwa siku hii ya leo kinasema Mungu hujishughulisha na mambo yetu. Na tulivyosoma hapa, tunamsikia Yesu akizungumza akiwaambia msisumbuke sumbuke. Nafikiri ni muhimu sana kutafakari neno la Mungu kwa ufasaha ili tusije tukapotea. Kuna watu wanasema Biblia ni msitu. Kwa hiyo katika msitu huu wako ambao wanapotelea humu kwa somo kama hili. Ukilisoma somo hili peke yake ukasahau habari za uumbaji wa Mungu katika bustani ya Edeni alipomuumba mwanadamu na kumwambia utakula kwa jasho lako, na hasa baada ya anguko. Ukisoma tu kifungu hiki ukasahau hayo mengine, unapotea. Lakini pia ukisoma ukasahau lile neno la Mtume Paulo analosema asiyefanya kazi na asile, basi unaweza ukapotea. Nimetanguliza kuyasema haya nikitaka tutafakari kwa pamoja na kujiuliza Yesu alikuwa na maana gani anaposema msisumbuke sumbuke, mle nini, mvae nini, wala msijiulize habari za kesho, kwa sababu kesho itajishughulikia yenyewe. Tukitaka kuelewa juu ya wazo hili, Yesu amesema hivi: maisha si zaidi ya mavazi, maisha si zaidi ya chakula, na miili si zaidi ya mavazi. Ukitafakari kwa kina, unaweza kupata majibu yaliyo sahihi. Yesu anaposema msisumbuke sumbuke, mle nini, mvae nini, anatoa mfano, anasema angalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni wala hawapandi. Lakini hapo anazungumzia masuala ya kutafuta lishe. Alafu anasema angalieni maua. Hata Suleimani ambaye katika Biblia tukisoma habari zake alikuwa ni mfalme aliyevaa vizuri sana na kula vizuri sana, lakini anasema hata Suleimani hakuwahi kujipamba kwa kiwango hicho. Anasema kama Mungu anaweza kuwatunza hawa ndege, basi anaweza kututunza zaidi sisi ambao ametuumba kwa mfano wake. Maisha ni zaidi ya mavazi na chakula. Maisha ni nini? Neno la leo linatukumbusha maisha sio vitu, maisha sio chakula. Wengi wetu tunafanya mashindano ya kuvaa, wengi wetu tunafanya mashindano ya kujenga nyumba, wengi wetu tunafanya mashindano ya kununua magari, wengi wetu tunafanya mashindano mengi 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 katika vitu, jambo ambalo ni jema. Kuwa na vitu ni jambo jema. Akitokea mtu hapa anatembea uchi, tutamshangaa. Akitokea mtu hapa amevaa vibaya, hali yake sio nzuri, tutamhurumia, tutamsaidia. Lakini maisha ni zaidi ya mavazi na chakula. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Waswahili wana msemo, wanasema hivi, mara nyingi kama wanahangaika na maisha na haoni mafanikio ya haraka, kuna msemo wanasema bora uzima. Si mmewahi kusikia? Na Wanyakyusa wanasema uparu bumi. Wako Wanyakyusa humo, nadhani wanaelewa uparu bumi maana yake uzima, uhai ndio jambo la muhimu. Kwa hiyo katika somo hili kuna fumbo kubwa sana.
Hawaambii watu wasilime. Yesu hatuambii kwamba tusihangaike na maisha haya. Yesu hatuambii kwamba tusiende shambani, tusiende kazini, tusitafute chakula. Usipofanya hivyo njaa itakuua. Maisha haya ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tumepewa ili tuyatunze kama mawakili. Lakini kwa nini Yesu anasema msisumbuke sumbuke na ya kesho? Ukitaka kupata jibu ya jambo hili, kumbuka usemi wa Yesu ule aliyosema, hazina yako ilipo na roho yako ndipo ilipo. Mara nyingi mali na shughuli za dunia hii zimetusahaulisha habari za Mungu. Mara nyingi watu wamegeuza mafanikio ya maisha haya yanayohusiana na vitu. Ningetumia neno la Kiingereza kwa wale walioko hapo wanaofahamu Kiingereza, ningezungumzia habari za materialism, yaani mtu anayehusudu vitu, mtu anayefanya utu wake kuwa katika vitu, mtu anayejiona kuwa bora kuliko wengine kwa sababu ana vitu vizuri, au ni tajiri, au ana nyumba nzuri, au ana gari nzuri. Huyo ni sawa na wana wa Israeli waliokuwa wanachonga sanamu. Maana yake amefikia kiwango cha kuabudu mali na kuabudu vitu. Hili ndilo ambalo Yesu anapambana nalo, kwamba tusiwe watumwa wa mali na vitu vya maisha ya hapa duniani, kwa sababu hata haya maisha, anasema maisha ni zaidi ya mavazi na chakula. Haya maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hebu fikiri na utajiri wako, hebu fikiri na elimu yako, hebu fikiri na mafanikio yako uliyo nayo yote, na magari na mashamba na kila kitu. Fikiria kwamba Yesu au Mungu akiamua kuchukua pumzi yake, vitakusaidia? Havitusaidii. Tunaviacha hapa ulimwenguni. Ndio maana siku moja Yesu aliwapa mfano wanafunzi wake kwamba alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa mjasiriamali sana, alikuwa mkulima, akalima vizuri, akavuna mazao yake. Alipovuna mazao yake akaweka ghalani, alafu akaiambia roho yake, sasa e moyo wangu, tulia ufurahie ulivyopata. Si ndivyo tunavyosemaga? Mtu akikuta unakunywa soda unaweza ukamtania kwamba bwana, mimi nakula jasho langu. Si ndivyo wapendwa? Na ni sahihi, mtu anapaswa kula jasho lake kwa sababu Biblia imesema tule jasho letu. Lakini Yesu anasema huyu bwana alisahau kwamba vyote alivyonavyo amepewa na Mungu. Akasema, mpumbavu wewe, leo hii usiku wanataka roho yako. Wengi tumewaona wana mali za kupita kiasi, lakini ugonjwa ukiingia, hata ile mali haina maana. Kifo kikija, hata hizi mali hazina maana. Kwa Yesu anapozungumza habari za kwamba kama Mungu ana uwezo wa kuwatunza ndege wa angani, ana uwezo wa kuyavika majani, sembuse sisi ambao ametupa akili, busara, maarifa na nguvu ya kuweza kushughulika, atashindwa kutubariki? Lakini hoja ya msingi ni ule mstari wa mwisho anaosema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Ni pale ambapo tunamsahau Mungu kwa sababu ya harakati za maisha. Ni pale ambapo tunajikuta tunatengeneza sanamu katika maisha. Tukiyazingatia haya, hatusingekuwa tunasikia habari za watu ambao wanasema utajiri wao wanaupata kutoka kwa washirikina, kwa waganga wa kienyeji, ndio wanawapa utajiri. Na siku hizi kuna msamiati umeingia, wanasema watu gani wale kuna watu wanasema sema, nimesahau kidogo hilo jina.
Na wanasema ukiwa nazo hela wanasema wewe ni Freemason. Mambo kama hayo ndiyo Yesu anayoyazungumza hapa. Kweli kutafuta maisha kukuletea msongo wa mawazo kwa sababu leo umekosa. Maana yake ukikosa leo, kesho ipo, bora uzima, maana mpaji ni Mungu. Hivi kweli kutafuta utajiri na nyumba ya fahari na mafanikio ya kielimu ndiyo kupelekee kutoa rushwa, kuhonga hapa na pale, kukakufarakanisha na Mungu wako? Ndiyo hayo Yesu anasema maisha ni zaidi ya mavazi na chakula. Ukifikiri kuwa mtu ni kuwa na vitu, umekosea. Kwa sisi wa Kristo, kuwa mtu mkamilifu ni kuwa na Kristo. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Na mtu akiwa ndani ya Kristo anaweka hazina yake mbinguni. Ndiyo maana leo hii mmeamua kutoenda kwanza kwenye maduka yenu, mmeamua kutoenda kwanza kwenye biashara zenu, mmeamua kuanzia kanisani. Na Mungu wa mbinguni anayechunguza mioyo yetu anaijua haja za mioyo yenu, na ndiyo maana anasema kama anavyofanya kwa ndege na maua, ndivyo atakavyofanya kwako na kwangu. Neno la Mungu litusaidie kwa taa inayotuongoza katika maisha yetu, ili tuweze kumtanguliza Mungu katika yote, maana hapa hatuna mji udumuo, hazina yetu tunaiweka mbinguni. Amen. Tupokee baraka zake Mungu sisi sote tunaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.